Unajua, ukisema kitu na hakiwezi kufanyika na labda wewe unajua, kwa hivyo ni jambo unasema tu unase watu, na ukishawaweka katika box, wewe unaenda zako. Na katika kiongozi wa nchi, hilo sio jambo nzuri kabisa. Hata ni kama katika familia, baba ama mama anaeleza watoto kitu sio kweli, na baadaye wanakuja kumgundua, kumbe hata baba, kumbe hata mama anadanganya. Hiyo inakuwa jambo sio nzuri. Na hata katika Biblia, katika dini zote tunaambiwa kwamba tusidanganye. Na unajua ukizoea kudanganya, hata wakati utasema ukweli, watu watasema hapana, sio ukweli. Kwa sababu umezoea kwamba wewe unawapuuza kwa kuambia vitu sio kweli. Na jambo linaweza kuwa jambo mbaya, jambo lizito, ni ikiwa hata wakati rais anasema kitu sio kweli, yeye anafikiria ni kweli. Tukifika kiwango hicho inamaanisha kwamba kuna shida ya msingi kabisa, na ni maombi yangu kwamba sio hivyo.
Yake binafsi ama vipi?
Nasema unaweza kuwa unasema kitu sio cha kweli, lakini hujui. Kwa hivyo inakuwa ni kama ugonjwa wa namna wa kuangaliwa na counselor. Na unajua wakati watu wanakuongojea kama rais wape mwelekeo, na kwa hivyo mwelekeo hauonekani na muda unaendelea. Hata hili jambo la kusema kwamba sasa ni wakati wa maendeleo, yeye anataka tu kufanya maendeleo, yeye hataki ukabila na nini na nini. Lakini sasa ukianza kukusanya Wajaluo, unakusanya Wakalenjin, unakusanya Waluhya, unakusanya, unafikiria utakusanya wengine wa Coast, unafikiri utakusanya watu wa Northeastern. Sasa si kupanga maendeleo ya nchi ukifuata sera. Unasema kwamba ni nani anafuma katika kabila fulani, haya njoo mwingine hivyo hivyo, na pia kuonekana kama kuna makabila mengine unatenga. Sisemi kwamba tusijivunie utamaduni wetu ukiwa ni kabila gani, hilo ni jambo la maana, la maana sana. Lakini sasa ukianza kutumia ukabila kutenganisha watu, na kama ikiwa ni watu wa tuseme kama watu wa Southeastern, unasema wanisikilizi, kwa hivyo wakae, hakutakuwa na maendeleo ikiwa ni barabara za lami na nini zile walikuwa nazo wakae nazo. Hata nyumba zile zilikuwa zinaonyeshana, huyu Morara umezungumzia habari yake huku wote wa wote kutoka mwaka wa sijui ni kama ni mwaka wa 90 zilianza kujengwa, sijui zilianza kujengwa mapema sana wakati wa miaka ya zamani sana.
Upande wote.
Kwa hivyo inakuwa kwamba maendeleo, watu wanapimiwa maendeleo. Kwa hivyo ikiwa wewe umsikilizi rais, nyinyi kabila yenu haisikilizi rais ama viongozi wenu, mnapimiwa maendeleo, mnaambiwa nyinyi mnatosha na maendeleo haba na mambo ya aina hiyo.
Haya haba.
Kwa hivyo hiyo sio kujenga Kenya moja. Hapo kwa hivyo kunakuwa na shida.
Hapa kuna swali la unafiki lile ambalo napokusikiza lajitokeza. Mfano, kumekuwa na hizi salamu zile ambazo wanasema kwamba sio salamu za heri, zile ambazo zilikuwepo kati ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga mwaka 2018. Sasa wanasema kwamba ni serikali ile ambayo ni pana. Ukiangalia kiuongozi, je, huu muungano wanasema wanataka kuleta amani, hii amani ile ambayo itaweza kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata maendeleo sawa sawa. Unahisi kana kwamba hapo kuna ukweli ama ni vipi?
Unajua Ikiwa katika nchi yako kuna watu wanadai maendeleo ya aina fulani, kama wanadai elimu, kama sasa watoto wa chuo kikuu wanasema kwamba karo imepandishwa sana, watoto wale ni wametoka kwa familia fukara, sasa itakuwa hawawezi kwenda university, vyuo vikuu.
Mm.
Ikiwa watu wanasema kwamba wana shida sana ya hospitali, ya madawa, ikiwa watu wanasema kwamba hata hiyo mbolea ilikuwa imesemekana ni ya bei ndogo, sio hivyo.
Mm.
Na tena ilikuwa sio nzuri, ilikuwa sijui imechanganywa na nini.
Mawe.
Unajua sasa ndiyo mambo ya msingi, kama pesa ziende kwa kweli katika eneo za ugatuzi na sio miezi 3 hakuna pesa zimeenda, watu hawapate mishahara.
Mm.
Kwa hivyo ikiwa umeelezwa kwamba ufisadi umeenea kila mahali katika serikali mpaka pesa zinafujwa, na tena sio serikali ya kitaifa peke yake, pia katika kaunti. Unajua sasa ndio mambo ya msingi uyashughulikie, ndio kuwe sasa na afueni kwa wananchi wako. Lakini si kusema kwamba ukielezwa sasa shida ndio hizo, unasema kwamba jawabu ni kuchukua viongozi pamoja, alafu ndio viongozi hao wazungumze na kabila zao, ndio watulize watu. Ni kama kupea watu Panadol na wao wana kansa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wana kansa ya kutopata maendeleo, kuna shida kubwa. Kwa hivyo nafikiri kufanya hivyo tu ni jambo la kuendeleza.